ارحم عبدك عبدك عبدك، ارحم عبدك، ارحم عبدك وانصره.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi, anta al-kabir al-mutaali, nashkuruka ilahi al-a'zam alladhi la ilaha illa anta wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, rabbal arbab wa musayyibu al-asbab. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila rehma kiongozi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wale watu ambao mnafuatilia vipindi vyetu hivi, leo tumekuja na mada pana sana tena kubwa sana. Je, pesa za majini zinafaa kutumika? Na je, nani anatoa pesa hizo? Na je, jini anatoa pesa? Kwa ni mambo matatu. Manake mtu anaweza akawa hafanyi kazi, anaweza labda akawa anafanya biashara, lakini akawa labda ana sehemu kaweka, labda kaweka vitambaa, kaweka vitu vya ajabu. Kwa hiyo kukawa kuna pesa inaingizwa pale pasina labda kuitumikia au pasina njia za mazingira kifupi. Je, pesa ile ni vipi katika uhalali wake katika mambo haya, na mambo haya yanakuwaje kuwaje? Kwanza tuweke wazi, mtu ambaye anatumia mambo haya kwa kusema labda anapata pesa za majini, hilo jambo halipo na hakuna. Nikisema jambo hilo halipo na hakuna, hakuna pesa hata moja duniani ambayo anatengeza jini au anahusiana nayo jini. Nikisema hivyo, kuna watu wanasema kuna pesa za rupia. Hapana, nasema tena, hakuna duniani jini hahusiki na kitu chochote kinachohusiana na pesa, na ni haramu kwa mtu kusema kwamba mimi natumia pesa ya majini. Ni muongo. Huyo anatumia pesa iliyotengenezwa na mwanadamu, hakuitengeneza jini. Jini hawezi kutengeneza pesa. Nieleweke vizuri, jini hawezi kutengeneza pesa. Mwanadamu ndo Mwenyezi Mungu alimpa uwezo, akampa na elimu, akaweza kutengeneza pesa, lakini jini hawezi kutengeneza pesa. Na ni haramu mtu kusema kwamba yeye ana pesa za majini katika Uislamu. Jambo hili la haramu na halifai kabisa, kwa sababu kuna mambo ambayo yanafanyika katika watu hawa ni mambo mabaya sana, kufuga majini na kuwatumia katika mambo ambayo wao wanayotaka katika mambo ya kiini macho. Hii tunaita ni kiini macho tu, ghafat albasari, kwamba mtu anafungwa fungwa macho yake, alafu anachukua karatasi analiming'inya minginya hivi, alafu zinatoka pesa. Lakini kumbe ule ni uchawi tu ambao anaufanya, saharu a'yuna nasi, kama Mwenyezi Mungu alivyosema pale watu wa Nabii Musa waliziba macho ya watu. Ina maana mtu akikutolea pesa akasema pesa hii katoa jini, amekuziba macho tu uone kwamba labda ile pesa kaitengeneza jini, lakini hakuna pesa ambayo inatengenezwa na jini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ni mambo ya kishirikina, ni uchawi tu wa kiini macho ambao wanaofanya mganga au wanaofanya mshirikina, ili mradi kuonekana kwamba yeye labda ana uwezo wa kuweza kukupa wewe pesa. Cha muhimu hapo ataka kutapeli, akufanyie utapeli. Ndio watu wengi sana wanatapeliwa katika njia mbalimbali. Tumeona mtu anaambiwa nenda katika mbuyu, alafu weka dola 10,000, weka dola elfu ngapi, fanya hivi fanya hivi, alafu matokeo yake pesa zile akishakuweka tu, akigeuka nyuma wale watu hawapo, wamekimbia, wameondoka, pesa zake hazipati tena. Anaanza kuhangaika kwa sababu ya kutaka vitu vya utajiri, kutaka kuhadaiwa na watu ambao wanasema kwamba wao wanatoa pesa za majini. Tunasema hakuna pesa ambaye anatoa jini. Fanya kazi zako, kama umesoma Mwenyezi Mungu akujalie upate kazi, kama unajituma mwenyewe upate kazi, kama unafanya kazi zako, kula kwa jasho lililokuwa la halali, ambao jasho hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu waja wema kwamba wanakula vitu vya halali. Huwezi kula vitu vya haramu, huwezi kufanya vitu eti ukategemea jini, ambaye jini huyo huyo anamtegemea msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya kuumbwa, katika mambo ya kuishi, alafu wewe akakupe pesa. Hakuna anayekupa pesa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia kwa elimu yako, kupitia kwa biashara yako, kupitia kwa kazi yako. Lakini inawezekana katika utafutaji wako wa pesa Ikatokea shetani akawa anafuatilia mali zako, akawa anafuatilia biashara yako, akaleta chuma ulete. Hili linawezekana, chuma ulete katika biashara linawezekana. Kuna majini wanaitwa ghul. Hawa ni ghul, ni mashetani ambao wanajaribu kukalia mali za mtu. Lakini nakusihi ndugu yangu ambaye unasikiliza, usihadaiwe kwamba eti jini anatoa pesa. Jini hatoi pesa, anatoa pesa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema katika Qur'ani, yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, anampa riziki anayemtaka bila ya hisabu. Wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaquluna Allah. Wakikuuliza mtume ambaye amemiliki ardhi na mbingu, waambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awambie Allah ndo anamiliki pesa, Allah ndo anamiliki maisha yako, Allah ndo anamiliki kila ambalo wewe unalolifanya. Kwa hiyo kama ulihadaiwa na watu mbalimbali wakasema kwamba eti watakupa pesa za majini, basi hiyo ni jambo hilo uongo, sababu jini hatoi pesa. Fanya kazi kwa bidii, mwisho utaingia katika vitu vibaya kabisa. Mwisho utaambiwa mtoe mwanao, utaambiwa fanya hivi, utaambiwa muue mtu, ili mradi uipate ile pesa. Kumbe wao wanachotaka kukutia katika kufuru na kukuhatarisha maisha katika mitihani ambayo unataka kuifuata. Kwa hiyo njia hizi tunakwambia usipite njia hizi. Kuna njia gani za kuomba ili Mwenyezi Mungu akupe riziki? Tunakuelekeza katika njia ambazo hutomdhuru mtu, njia ambayo utamuelekea Allah, njia ambayo utafanya kuomba dua, njia ambayo wewe utajiombea dua na utakuwa una weledi katika kazi zako. Labda umesoma, una master, una degree, una mambo mbalimbali, lakini bado hujafanyikiwa kupata mali, basi utamuomba Allah subhanahu. Kwa hiyo jibu nimejibu kwamba pesa za majini hamna, na pesa hizi atoe jini, anatoa nani? Utakuja kuona kwamba kuna vitu gani vinafanyika ili mradi watu waone kwamba eti jini anatoa pesa, lakini pesa kutoa jini hakuna katika Uislamu wala dini zote kwamba jini anatoa pesa. Ukimsikia mtu kwamba jini fulani anatoa mali bwana, tukaenda tukimchinjia atatupa pesa, tukaenda tukafukua. Kuna watu wanakwenda katika sehemu wanafukua eti kuna mali anatakiwa jini aitoe, wanagharamika mpaka majumba, wangekuwa na majumba 200 300, lakini kwa sababu wamefilisika kwa sababu ya kudanganywa na majini hawa, wanakuja katika vitu wanasema sisi ni majini, mimi nakupa mali. Kwa hiyo tuje kwa majini, akipanda kichwani mwako hawezi kukupa pesa, hawezi kukupa mali, anakuhadaa tu upite njia mbaya, njia ile ya kumkufuru Allah, halafu ingie katika matatizo mbalimbali. Kwa nakusihi ndugu yangu kuwa makini sana katika hili. Hatoi pesa jini isipokuwa pesa au mali au uwezo ambao kavimiliki. Vitu vyote hivi, pesa ni moja kumilikiwa, vitu vyote amevimiliki hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ametengeneza mwanadamu kama Mwenyezi Mungu alivyosema, laqad karramna bani adam wa amalnahum fil barri wal bahri, tumemtukuza mwanadamu tukampa uwezo. Mwanadamu amepewa vitu vingi, amepewa elimu, amepewa vitu vingi, anaweza kufikiri akatengeneza pesa, kwa sababu watu watumie mambo mengi, sitaki kuingilia huko, lakini tunasema kwamba wewe ambaye unaweza labda kujinasabisha kwamba eti jini wako anakupa pesa, basi wallahi hili jambo halipo na ni haramu. Kwa sababu gani? Inna shaitana, hakika shaitani, yati al-insana wa yaqulu lahu if'al kadha, anamjia mwanadamu mtu anamwambia fanya hivi. Yani kwa mfano anakuamrisha bana, ukifanya hivi utapata labda euro 200, ukifanya hivi labda utapata pesa fulani. Ina maana anakuahidi vitu mbalimbali ambavyo bila maasi, lakini hivyo vitu akikuahidi hakuahidi kwamba labda kwa nini amenijia ameniambia kwamba amepanda, amesema kwamba nifanye hivi, lakini kuna kitu kaniambia nifanye, nimtoe albino, nimtoe sijui kafara nani. Ina maana kuna vitu vile almaasi, vitu vile vya maasi, vitu vibaya vibaya anakwambia vifanye, halafu upate mali. Kama ana uwezo wa kukuletea mali, kwa nini asiende akazichukua akuwekee katika meza mali hizo hapo? Lakini atakwambia basi ukitaka pesa hizo itabidi umuue ndugu yako, umtoe. Yani kuna vitu vya haramu ambavyo havifai, vya kikatili. Sisi tunasema ni vitu vya kikatili ambavyo anakuambia wewe uvifanye, alafu ili upate pesa. Wallahi alazim, utakwenda kuchomwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika imani hiyo, imani ya kuingia katika dhima kubwa na dhima mbaya ambayo watu na wanachuoni walipiga sana. Fanya kazi, fanya kazi, jishughulishe, hangaika, tafuta maisha kwa nguvu zako, sio nguvu za kutegemea jini au nguvu za kutegemea upate msaada katika hili. Lakini vile vile nitakupa njia leo katika dua maalum. Kuna dua aina 12. Dua hizo utamuelekea Allah ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie riziki zako. Kwa hiyo innal insana, hakika mwanadamu, yati ila shetani, anafuatwa na shetani kuamrishwa kwamba fanya maasi na anafanya maasi. Wa innama yati fi suratu nasikul amin. Allahu akbar. Wa innama yati fi suratu nasikul amin, na anapokujia huyu shetani katika sura anayokujia, Anakujia kwa mtu ambaye huwezi kuamini, ni mtu anakuja kama kavaa joho, wakati mwingine anakuja na walinzi, anakuja na bakora, anakuja na kilemba, wakati mwingine unakuona kuna takbiri zinakuja pale, umelala au katika chumba chako hicho cha kishirikina, anakuja kwamba bwana, wewe una pesa nyingi, wewe una mali, wewe una madola, watakiwa ufanye, uchinje, ufanye kafara, umtoe mwanao wewe ili utapata mali. Subhanallah, la ilaha illa anta. Ndugu yangu, kimbia katika kilinge hicho. Ndugu yangu, toka katika ibada hiyo. Huyo ni jini anakuja, yati fi suratu nasihul amin, amekuja katika sura eti kukunasihi wewe uingie katika mambo mabaya eti upate fedha. Subhanallah. Na hili ndio jambo ambalo watu wengi wamehadaika na mtihani huu. Watu wengi wamefarikiana katika jamii, matatizo yametokea sana, watu wanakwenda kufanya vitu vya ajabu kabisa. Mtu akiahidiwa dala 10,000, dala 5,000, ama afanye vitu vibaya, anakubali kufanya. Subhanahu wa ta'ala, Allahu akbar. Tunakataza mambo haya na sisi tupo kuelimisha ili jamii ielewe kwamba haya mambo hayafai kuyafanya, watu waachane nayo, tumrudie Allah, tufanye ibada zilizokuwa za kweli, tujitume kwa mikono yetu, tujitume kwa elimu zetu, tusome, tuhangaike, tufanye biashara ili katika kufanya biashara matatizo yapo, katika kutafuta matatizo yapo. Tumuombe Allah tufungulie, na ndio maana tukasema sisi tuwarudishe watu waliopotea katika mambo haya, waliozamishwa na majini, kuna watu washafilisika kwa mambo haya ya kupata mali za majini, washafilisika kupata pesa za majini. Tunaambiwa wamrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anakuja katika sura hiyo, wa bihadha alhayla tatamakkana min a'wari abiina Adam. Na vile vile hivi kukujia shetani katika njia hii, hata Nabii Adam alijiwa na shetani katika kujifanya yeye ni mtu wa imani walipokuwa katika pepo, akamwambia ya bani Adam la taftinannakum shaitani kama akhraja abawakum min aljanna. Hii ni aya ambayo Mwenyezi Mungu ametuonya sisi, enyi wanadamu, msije mkafanya kama waliowafanya baba yenu wakawatoa katika pepo. Hapa nakusudiwa Nabii Adam na mkewe Hawa, kwamba Mungu anatukataza kwamba tusimfate shetani. Ina maana wewe ukitaka kutoka katika toa ya Allah usimfate shetani, kwa sababu utakuwa unataka pesa hizi za majini au unataka mambo mbalimbali na ukamkosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ruya baadhi salafi, kama ilivyopokewa katika baadhi ya salafi, annahu kala, imetokana idha jaaka shaitana fi salati, akikuja shetani katika swala, innaka tarani fardan qawlan fanajaa ila bimanihi lahalla shaitani walau adhhara an-nasi wal insan. Wakati mwingine hata shetani katika swala yako anaweza kukujia katika sura mbalimbali, alafu akakunasihi ili mradi akuondoshe katika ile ibada. Ina maana kuna vitu anakujia hafla jini huyo anakueleza, alafu wewe ukiviingiza katika mwili. Kuna watu wakiambiwa kuna mali sehemu fulani, kuna jini anatoa pesa, ukimfuga jini labda ukimtoa mtoto wako unapata mali. Kwa hiyo yeye akipata ile mambo anakwenda kuyafanya kwa haraka. Subhanallah, uongo. Utapoteza maisha yako na utakwenda katika vyombo vya sheria, utapata mitihani na mali uipate, sababu hakuna litakalokuwa mbele, hakuna mali na kusi ndugu yangu, isipokuwa jini anakupotosha, watu watakupotosha. Hao wanaokuambia wewe upate mali kwa sababu ya mashetani, wao tunawaangalia maskini, hawana chochote. Mwambie kama wewe unaniambia mimi nipate mali kwa sababu ya jini, basi hebu hizo mali tafuta wewe kwanza, ni kuone wewe tajiri na aliyakuwa hujamdhuru mtu. Subhanallah. Kwa hiyo tufanye vitu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna minan nasi, hakika katika watu, tukhalitu bishamma alislamiyya qalbahu fayaqa imanahu, kuna watu wanatolewa imani zao, wayalu yaqinatahu, yakini zao zinaondoka, wayuhallitu lahu alislam lahmihi dummaha, na wanautoa ule Uislamu wao na wanamwaga damu zao. Yani mtu anakubali kugombana na familia yake kwa sababu kisa anaambiwa aachane na mambo ya mizimu ya jadi kwa sababu haitoi imani, lakini anakataa, anasema mimi lazima nifanye jambo hili ili nifanikiwe, lazima nende nikafukue mali. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atulinde. Ala hadhihi la yastaqa ila binuri ila taqdiru ala birasulihi faman talaba alislami min kulli saghirin wa kabir min umuri hayatihi. Lakini tukumbuke Bwana Mtume katika maisha yake yote aliyoishi hakuwa anafikiria mambo haya na hakuwa akifanya mambo haya, sababu tunajua haya ni mambo ambayo hayafai kuyafanya kwa sababu shetani, wa inna shaitana la yuhuna ila awliyaahum liyukhadihum, kwa sababu shetani anawafata wale mawalii wake. Nikisema mawalii wake, anawafata wale waganga, anawafuata wale makuhani, anawafuata wale wachawi, anawaonyesha kama bwana we, kuna mtu atakuja hapo, hebu mwambie kuna mali kwao. Kuna mtu atakuja, mwambie kuna uchumi, ana pesa kazikalia, hebu afanye jambo fulani. Kwa hiyo wewe ukienda kwa mganga au ukienda kwa mshirikina, kama bwana wewe, kama unataka pesa basi mpango ni huu. Subhanallah. Sasa ule mpango wewe ukiufanya, ukiuangalia, ukisoma, Utakuta mpango ule una maasi, ule mpango haufai kwa kijamii. Kwa hiyo tukasema kwamba hapana, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua ambayo nitaionyesha, dua ya kuomba mali iliyokuwa ya halali, dua ya kuomba riziki, Mungu akufungulie za halali, dua ya kuomba ili ufanikiwe katika maisha kupitia hili, lakini sio shetani ambaye anatoa pesa. Lakini vile vile malaka qad haramna alayhi nadhhara ila alfi'ati almuhammala wala tashhala alfalaki almusakharati. Hawa ni wachawi ambao wanatumia alfalaki almusaharina, zile falaki za kichawi. Ina maana anapoenda kufanya yale mambo anaangalia falaki za kichawi kwamba eti katika familia hii kuna mali, sijui kuna rupia, kuna vitu gani, vile vitu ambavyo vya shirikina yeye ndo anaviabudu. Kwa hiyo unapoambiwa kuwa makini sana katika hilo, kwa sababu ni mtihani. Inni akhafu min ad-dalali wa innani amshi ala najaa al-habibi Muhammad, kwamba wewe mwambie mtu akikujia na story hizi za pesa, story za majini wa pesa, mwambie mimi namhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nafuata njia ambayo ameifuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni fukara kabisa. Wanasema alikuwa ni fukara, hadha yatimun faqirun zanahu sharafa, alikuwa mtu maskini, aliridhika na umaskini wako na wewe ridhika na umaskini ambao Mungu alikupa, lakini unatakiwa kuomba dua, umwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilahi ya samad min indika muradi alayka mutamadi ya nasra muadi, ye Mwenyezi Mungu wewe ndiye mwenye kuondosha. Naam anta aljami la kunta tabqa ghairani la baqa al-insan. Kwa nini mimi nalia na sipati mali? Kwa nini mimi nalia Rabbi sipati fedha? Kwa nini mimi nalia Rabbi sipati ile neema ambayo Mungu umenipa? Basi wallahi alazim Mwenyezi Mungu atakufungulia katika jambo ambalo unalolitaka. Unaweza kukaa katika kikao kimoja, ukakaa chini katika mkalio mmoja, ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu akakujalia ukapata mali tena min haisu la yahtasib, mali hizi, mali zile, basi wallahi alazim ukajua wala hujui wapi zilipotoka. Hazikutoka mzimuni, hazijatoka kwa mganga, hazijatoka kwa afiriti, zimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna ribaa babun fasiku min al-abwab alladhi yaliju ash-shaytan. Sababu kuna mlango ambao shetani hukupitisha. Sasa huo mlango ambao wewe unaona ni sawa ukaenda nao ila qalbi al-insana, katika moyo wa mwanadamu. Walidhalika yuhibbu ala al-muslim alladhi yuridu Allah dar al-akhirah. Kila mtu anatakiwa atafute ile njia ya akhira. Kwa nini utafute pesa kwa njia zilizokuwa za haramu? Kwa nini utafute pesa ukabe? Kwa nini uwe jambazi? Kwa nini ufanye vitu vibaya? Kwa nini ufate majini na kati Allah yupo? Lazima hili uliache, ufate njia ambayo qadaru min qidarillah. Asema je, upate qadari za Allah, yamhassa fi qalbahu, basi moyo wako utatulia, utatulia kabisa, kwa sababu utakuwa huna hofu. Maanake kuna watu wanafanya mambo haya, washatoa kafara mbalimbali, washapata baadhi ya vitu, semi vyote, mambo ya kufuru, baadhi ya vitu, basi wanajuta sasa hivi katika kufuru walizofanya. Kwa na wewe ambaye unaangalia channel, pengine ulifanya haya, pengine hukujua Uislamu unakatazaje mambo haya ya kutumia majini katika mambo haya ya mali, lakini pengine hujua labda una mali zako wewe wanazisimamia majini, mabasi yako, biashara zako, nyumba yako, labda una chumba ambacho umetia pesa, alafu pesa zile jini anakuja anazikalia, alafu ufungue chumba hicho, kila mwaka unachinja ng'ombe, lakini hukujua pesa zile ukazita pesa za majini. Basi wallahi alazim unaweza kunijia katika WhatsApp na Sheikh, nimeona wallahi nasikitika sana, mali zangu nimekuwa katika mambo haya. Ukumbuke vile vile kwamba jini huyo wa mali ambaye unamtegemea, iko siku atakukata wewe mwenyewe, kwa sababu hana maasla na'lamu ghaibahu, sisi hatujui ghaibu zao, wala naqdir lahu, wala hatuwezi kuwafuata kuwakamata. Ina maana akiamua jini huyu akutese wewe na mali zako. Kuna watu leo walikuwa wakifuga majini katika mali, mali zao zimepukutika, watoto wao wamekufa, wao wenyewe wamepata mitihani, maajali kila siku, sababu yule jini ikifika muda fulani ndio ushamweka jini wako wa mali, jini wako wa pesa, anakata mtu, utasikia maajali mbalimbali katika mtihani. In akhafu ma akhafu alaikum, tumenasema ashirku al-asghar, mkihofu basi jitieni hofu, sababu hofu ile ashirki al-asghar, kuna shirki ndogo na shirki kubwa. Wa ma shirki al-asghar ya Rasulullah, maswahaba akamuuliza ya Rasulullah, shirki ndogo ni ipi? Akasema ria, kujifanya wewe una ria. Yaqulu azza wa jalla idha jarrabna an-nasa bi a'malihim, wakinija watu na amali zao, adhhabu ila dini kuntum tarauna fi dunya manzuru ala yaduna anhum jaza, basi mimi naweza kuwasaidia katika kile ambacho walichokiomba katika neema ambazo wanataka. Ina maana hii inaonyesha dhahiri kwamba hapa kwamba Mtume anasema kwamba mtu anaweza akaomba kwa kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akamkidhia haja yake. Inna awwala an-nas yaqdi yawm al-qiyamati alayhi na'am rajulun tushhidu, kama alivyosema kwamba katika watu ambao watakaopata neema siku ya kiyama, mtu aliyekufa katika fi sabilillah, Fa'arafa ni'matan fa'arafa, akajua neema Allah akajua. Qala, mtu wa pili akasema walakinaka jara min qalbi amri fasahaba ala wajhi adhim annar, lakini kuna watu watatoka katika sura zao uso wao unang'ara kwa sababu ya Qur'ani. Ina maana kuna watu ambao watakuja siku ya kiyama wanang'ara uso wao kwa sababu ya Qur'ani, wameikamata Qur'ani wakaacha dhalali ambazo hizi ninazozitaja. Ina maana wa'lam, na ujue, kwa sababu ukiacha mambo haya anna shaitani yad'uka, shetani wewe anakuita, au tarki al-amal, ufanye kazi hizi, fa in ajzi da'aka ila rai fa in wajada minka islahina. Kwa hiyo wewe ukimfuata tu basi umeingia katika mtego mbaya, na hakuna mtego mbaya kama kuharibiwa uchumi ukaporomoka na mali zako zikasimamiwa na majini wa kichawi, na mali zako na pesa zako unajinasibu kwamba wewe umeingia katika vyama vya Freemason na vyama vingine, halafu ukafanya kafara mbalimbali, ukaingia katika mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki watu waweze katika mambo haya. Lakini athari ya jambo la pili anasema an yastaghala bikadhibatin aidha liannaka wafiq idha qallat man yakuna ala qururi au fi aqli dhamira. Kuna watu ambao wakishakuzipata zile pesa wanazifunga. Ina maana mtu ambaye pesa hizi mimi nimezifunga haziwezi kutumika, zinatumika hizi hizi zinakaa. Ina maana kuna vitu fulani anafanya katika ile mali yake. Shekhe, mali umepewa utumie, tumia mali. Umepewa utoe zaka, toa zaka. Anaona kwamba mimi pesa zangu hizi haziendi msikitini sababu zina tatizo. Allah, basi ujue kuna mtihani. Pesa zangu hizi haziendi Maka, zina matatizo. Hapana. Mali zako zifanye ziwe huru kabisa, zifanye ziende kutoa masaidia mayatima, zisaidie watu ambao wana matatizo, zisaidie watu ambao wana shida mbalimbali. Na tukasema kwamba hapana, lazima tuelekeze watu dua maalum. Kuna dua ya kusoma ili Mwenyezi Mungu akufungulie katika kheri ambazo unazozitaka. Kuna dua ya kufanya ili Mwenyezi Mungu akufungulie mtihani ambao unao, na mali ambayo unaitaka asiitoe jini, aitoe Allah. Utajiri ambao unataka asiutoe jini, mwambie ya Rabbi nipe utajiri. Mimi sitoe utajiri, wewe utoe utajiri, mganga atoe utajiri, jini atoe pesa, anatoa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kitabu kinaitwa Minnatur Rahmani fi ba'd asrari min alquran. Hebu kitabu kitafute, alafu kuna aya mle ambazo zimewekwa mbalimbali. Kuna aya zile 84, kuna aya 27, kuna aya 18, kuna aya maalum ambayo tutakuja kusoma dua hii Minnatur Rahman fi ba'd asrari min alquran. Dua hii wallahi alazim, kwa mtu ambaye ana matatizo ya kiuchumi, ana matatizo ya pesa, basi afanyiwe dua hii. Na dua hii unafanyiwa wewe kama wewe, na hata kama uko mbali unafanyiwa, hata kama labda mali zako zimekaliwa na majini wachawi pesa, basi wallahi alazim dua ile itasoma ili wale majini wasiachie mali. Kama ulikuwa umekaa katika sheria, maana kuna watu wamewekwa katika sheria na majini kwa pesa hizi ikifika mwaka fulani lazima uchinje. Pia ni sheria hiyo. Jini amekupangia sheria, sheria ya Mungu umeiacha. Pesa hizi ikifika siku fulani utafute ng'ombe uchinje. Pesa hizi kama hujachinja unaumwa. Subhanallah, pesa hizi kama hujachinja mali zako zinaporomoka. Unaishi kupitia jini, huishi kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tuishi kwa sababu yake. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Huna muda wa ibada, wewe unaabudu majini tu. Unaabudu majini, unaingia chumbani kwako, mapesa unayalalia, unasema enyi majini, unatia buhuri, haya niongezeni mali, unatia buhuri. Kumbe ukitoka hapo unafanya vitu vikubwa ambavyo wamekuamrisha wale majini ufanye. Kwa inshallah tutakuja kuona dua ile, walau matasa dua aina gani, ili mradi uone minnatur rahmani fi ba'd asrar min alquran. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim wa lillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima liyudkhila al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa yukaffir anhum sayyi'atihim wa kana dhalika 'inda Allahi fawzan 'azima wa yu'adhiba al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati dhannina billahi dhanna as-su'i 'alayhim da'irata as-su'i wa 'adhiba Allahu 'alayhim wa la'anahum wa saa'at masira wa lillahi junudu as-samawati wal ardi wa kana Allahu 'azizan hakima. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'adhiruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila.
Hiyo ni katika sura ya kwanza ambayo unatakiwa usome au usome. Sura ya pili ya kufungua riziki, tunakwenda katika hizi. Ona sasa aya hizi za kufungua riziki, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Mwenyezi Mungu akufungue katika mitihani mbalimbali. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba hafidhatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa faqanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maymanati ma ashabul maymana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin ala sururin mawduna muttaqina 'alayha mutaqabilin yatufuna 'alayhim wildan mukhalladun biaqwabin wa abarika wa ka'sin min ma'in la yasaddauna 'anha wa la yunzifun wa fakihatin mimma yatahayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'ain ka'amthal ulil maknun jazaan bima kanu ya'malun la yasma'una fiha laghwan wa la ta'thima illa qilan salaman salama. Taacha hiyo, tarudia mara saba. Sura nyingine, Suratu Ar-Rahman. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجد السماء رفعها ووضع الميزان ألا طغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط لا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشأة في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان. سنفرغ لكم والثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان. يا معاشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. Hiyo ni sura nyingine. Unakwenda kusoma katika Suratul Mulk. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. Mpaka hapa tarudia mara 27. Tunakwenda hivyo hivyo, ni Minnatur Rahman. Kuna aya 89, hizi ni aya 89 Suratu Amma vile vile, amma yatasaluna 'anil naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun qal la sayalamun thumma kal ila akhir al-ayat, tusoma yote. Lakini vile vile Suratu Sajda, Alif Lam Mim تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افترى بل هو الحق من ربك تنذر قوما ما آتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون الله الذي خلق السماوات والأرض ما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تذكرون يدبر الأمر من السماء والأرض ثم يعود إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون. Hii tasoma yote na kuna haraka haraka sababu ni sura nyingi sana na mtu kumfungua katika mambo yake ya kazi na biashara katika mali zake. Sura nyingine Suratul Jumaa, يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وما في الأرض المالك القدوس العزيز الحكيم والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين وآخرون منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم إلى آخر الآية. Hii tasoma yote bila kwenda kwa haraka haraka hizi sura. Lakini vile vile kuna sura nyingine ambayo utasoma, wallahi alhamdu, sura ni nyingi mno. Sura ni nyingi ambazo lakini hizi zinapatikana katika kitabu cha Minnatur Rahman fi ba'd asrar min al-Quran. Kwa inshallah, ewe ambaye una shida, una mitihani ya pesa, una mitihani wa majini wanakutesa, majini wa mali, wanapanda kichwani, usingizini wanaota, wanakuotesha mali, wanakuotesha makaburi, wanakuambia wewe toa, fanya hivi utapata mali. Wallahi alazim, mlilie Allah na ondosha uchawi, usikubali kuadaiwa. Njoo katika dua nifuate na meshaka nimeona na mimi nahitaji, basi niombee kwa ile njia iliyokuwa sahihi, njia ya haki, ili nifanikiwe katika maisha yangu. Utanifuata, utakupa taratibu, utaomba dua biidhnillah tabaraka wa taala. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.